Yanga yafyatua mitego Sudan. Rais wa klabu ya Yanga Injinia Hersi Said ameondoa hofu mashabiki wa timu hiyo kwa kuambia kwamba wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa kupangua fitna na hujuma zote ugenini, wakisaidiwa na balozi wa Tanzania nchini Sudani Silima Haji Kombo ambaye ndiye atakuwa mwenyeji wao. Hiyo ni katika kuhakikisha wanawafunga wapinzani wao Al Hilal katika mchezo wa marudiano wa hatua ya kwanza ya Ligi ya Mabingwa Afrika ambao utapigwa Jumapili hii kwenye uwanja Al Hilal uliopo Sudani. Yanga katika mchezo huo wanahitaji ushindi wowote ili wafanikiwe kufuzu hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika baada ya mechi ya awali iliyochezwa uwanja wa Mkapa Dar kutoka sare ya bao 1-1. Hersi aliwahakikishia mashabiki wa timu hiyo kuwa kikosi chao kitaenda Sudani Jumamosi alfajiri na sio Alhamisi kama walivyopanga awali kwa kuhofia hujuma zitakazotokana na Uviko 19 ambazo wachezaji wao watapewa. Hersi alisema mara baada ya kikosi hicho kutoa Sudani kitapokelewa na balozi wa Tanzania nchini humo, ambapo jioni watapata chakula cha pamoja nyumbani kwake kabla ya usiku wa saa 3 kamili kuongozana naye kwenda katika mazoezi ya mwisho kujiandaa na mchezo utakaopigwa kesho yake Jumapili. Na nukuu, tumepata msaada mkubwa sana kutoka kwa balozi wetu ambaye yuko nchini Sudani kuelekea mchezo huu wa marudiano, ambaye yeye tutakuwa naye kwa kipindi chote timu itakapofikia nyumbani kwake mara baada ya kutua hapo. Mashindano hayo ya Afrika yamekuwa magumu sana, haswa kwa mechi za ugenini, lakini sisi kama viongozi tumeamua kupunguza siku za kukaa kule Sudani ili kupangua hujuma mbalimbali ambazo wenyeji wetu wanaweza kuzifanya. Napenda niwahakikishie mashabiki wote wa Yanga kuelekea mchezo huu tumejipanga vizuri sana kuwakabili wenyeji wetu huko kwao. Tuna wachezaji wengi wazuri na wakubwa ambao washacheza michezo kama hii, hivyo tumejiandaa vizuri. Kilichotokea hapa nyumbani Dar es Salaam ni sehemu ya matokeo tu, bado tuna nafasi nyingine ya dakika 90 pale Sudani, alisema Hersi na kuongeza kuwa naomba niwahakikishie mashabiki wetu na wanachama wote wa Yanga kuwa kocha wetu Nabi bado ana mkataba na sisi na hatujampa mechi mbili wala moja. Sisi kama uongozi hatufanyi kazi kwa mihemko ya watu. Nabi ni kocha wetu na ndiye mwenye dhamana kubwa ya kuamua nini tufanye kwenye timu kwa sasa. Katika hatua nyingine, mkurugenzi wa mashindano wa Yanga Kawemba alisema safari ya kuwafuata wenyeji wao Al Hilal ni Jumamosi na ndege ya shirikisho la Ethiopia. Msafara huu wa Yanga utakuwa na jumla ya wachezaji 25, benchi la ufundi lenye watu 11 pamoja na viongozi na mashabiki. Na nukuu, Yanga itaanza safari Jumamosi jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere saa 10 alfajiri na Ethiopian Airways tutatua Sudani saa 6:40 mchana, ambao ni sawa na majira ya saa 5:40 asubuhi kwa hapa Tanzania. Baada ya kutua nchini hapo, kikosi chetu kitapumzika hadi majira ya saa 2 usiku, sawa na saa 3 usiku kwa hapa Tanzania, na tutafanya mazoezi kwenye uwanja wa Al Hilal ambao utatumika kwenye mchezo wa marudiano, alisema Kawemba. Katika hatua nyingine, Yanga imepanga kutumia jezi mpya walizozitambulisha juzi ambazo zimetengenezwa maalum kwa ajili ya kumwenzi hayati Julius Kambarage Nyerere watakapoikabili Al Hilal.